Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Martin Kalinga ni mwanafunzi wa darasa la sita hapa Nyololo wilayani Mufindi, mtoto ambaye anatamani siku za usoni kuja kuwa rubani wa ndege.
Mimi nasoma natamani kuja kuwa rubani.
Inaelezwa kuwa Martin alifiwa na mama yake tangu akiwa mdogo na kuachwa yeye na wadogo zake wawili, na hivyo baba yao kulazimika kuwaleta hapa katika makao ya watoto ya Sisi ni Kesho, kituo kinachojihusisha na malezi ya watoto wenye changamoto mbalimbali, ambapo naye baba wa Martin inadaiwa alifariki siku chache baadaye na hivyo kuwaacha watoto hawa wakiwa yatima, huku nao ndugu wakitajwa kuwatelekeza watoto hawa hapa kituoni.
Tuna haki sawa, oe, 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 haki ya kuishi, oe, oe, oe.
Changamoto ya Martin kukosa mahitaji mbalimbali likiwemo la kukosa upendo kutoka kwa ndugu zake. Je, hicho kinaweza kuwa kikwazo cha Martin kuto kufikia ndoto zake?
Kwa sasa tunamwendeleza kwa elimu hii ya msingi na baadaye tutaendelea muendeleza mpaka pale atakapoweza kufikia ili aweze kutimiza ndoto zake.
Juliana Mrami ni afisa ustawi wa jamii wa makao ya watoto ya Sisi ni Kesho, anasema changamoto ya watoto kutelekezwa hapa kituoni ni kubwa.
Ni baadhi ya walezi na wazazi ambao ni kina baba kutelekeza watoto makaoni mara tu baada ya kuacha hapa, kitendo ambacho kinatuia ugumu kwa sababu makao hii ili miundombinu yake ilijengwa ili kulea watoto kuanzia umri wa miaka 0 mpaka 3.
Florian Burae, mwezeshaji wa mradi wa World Vision, anaihimiza jamii kujali watoto.
Hata watoto wa kijiji hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanayo mambo ambayo yanawatatiza. Wapo baadhi yao wananyanyaswa, wametengwa, wanaumizwa. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Watanzania kuwa kipaumbele chetu kiwe ni watoto.
Joseph Mchina, katibu tawala wa wilaya ya Mufindi, anasema baadhi ya wazazi wilayani Mufindi wamekuwa na kasumba ya kujiweka kando na mahitaji ya watoto wao.
Kuna baadhi ya wazazi ambao hawaoni umuhimu wa kutoa huduma za afya bora kwa watoto wao, hawaoni umuhimu wa kuwapeleka watoto wao shule na kuwapa misaada ya msingi na kuwatimizia haki za msingi ambazo wanawajibika kuzitoa kwa watoto wao.
Katika siku ya mtoto wa Afrika wilayani Mufindi, shirika la World Vision limekabidhi misaada mbalimbali mahitaji ya watoto wa kituo hiki cha Sisi ni Kesho, huku vikundi mbalimbali na wakazi wa eneo hili la Nyololo wakiunga mkono jambo hili. Oliver Moto, Star TV Nyololo, Mufindi, Iringa.